Lakini mimi nilikuwa na shauri ya kwamba kama TANROADS ingekubali kuturekebishia ikachimba mtaro kutoka ile njia ikauleta mpaka hapa kwa huyu mzee, haya maji asingekuwepo na tatizo. Au aidha itoe kama kampuni ya Bololo ilivyokuwa imejitolea, basi ichimbe huo mtaro ili maji yawe yanafanyeje, yaweze kuwa yanaenda.
Kero ndo kama unavyoiona hii hapa, msimu wa mvua panakuwa na shida sana pa kupita kwenda kwetu kujeshini. Ndio kero ambayo tunaipata sisi huku wananchi wa Tabani jeshini Mabibo.
Pengine mlishatoa taarifa kwa viongozi husika.
Taarifa imetolewa lakini viongozi hawafuatilii, na hii swala hii mpaka waambiwa viongozi wenyewe wanatambua na wanaona, sio mpaka watoe taarifa tu.
Kero ni ya muda gani pengine?
Kero ina karibuni miaka 10.
Shida ndo kama hivi kupita shida, ndo kama unavyoona wananchi wanakuja shida. Ndo shida hiyo.
Na hii shida iko kwa muda gani?
Hii shida ni ya muda mrefu.
Mbali na athari ya kero ya maji, kuna hatari gani nyingine inaweza ikatokea?
Labda na hizi nguzo zilizosimama hizi ni hatari pia hizi nguzo. Kwa sababu nguzo kama hii imekaa na maji yanavyotembea tembea na maji yanavyotiririka na maji inaweza ikaoza ikaangukia mtu. Kwa hiyo ni hatari pia.